Si nenda zetu Rwanda tarehe 13 kikosi kinaondoka. Kwa hiyo mechi ya tarehe 15 tuitambue kaka. Hiyo mechi ndio maana nimeambia waandishi wa habari. Hiyo mechi ya tarehe 15 itakuwa ni bure. Watacheza bodi ya ligi na TFF, kiingilio bure kwa Benjamin Mkapa pale. Sisi tutakuwa zetu maholo ku Rwanda. Nimekwambia tucheze. Nani mtoto wa Mudi muoga? Wewe unafikiri kwa Pilali hivi wewe mwenyewe kwanza haoni aibu kwana nanitaka mimi? Hebu angalia katika michezo minga, michezo minne. Michezo minne hakuna mechi aliyotoka kawaida kawaida dakika 140 penalty 5. Kwani hebu angalia ninavyopiga pila winome, pila uiangasule, pila lisiokuwa na makando makando. No offside, no foul, no penalty. Tunaelewana? Nimekwambia no penalty, no offside, no foul kaka. Kwa tuambie watoto wa Mudi, mimi sio haza kushindana naye. Hata nikamburuze nani JKT Tanzania niingie finali. Kama anahitaji yeye tukutane mimi na yeye, mwambie naingia finali FA. Lakini kwenye mechi ya tarehe 15 hatucheza, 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 hatuchezi. Nani mtoto wa Mudi abebe kombe na sisi tutazingatia sheria. Sheria ya mwaka 1958 bara 38 kifungu nywe inasema kwenye mchezo husika kwenye tarehe tajwa lazima timu zote zifike. Mimi nilifika, mtoto wa Mudi akashindwa kufika. Kwa hiyo tuambie watoto wa Mudi kombe wabebi, mechi ya tarehe 15 hatuchezi tena, tuchezi ngo, naongezea tena hapo. Yaani hatuchezi hapo, tuchezi ngo. Alafu na kombe na kombe la Golden Nef lazima tulibebe. Jamani waandishi wa habari, kila siku tunaonana. Mimi ndio rais wa Tanzania. Mechi tuchezi ngo na kombe tunabeba. Mtoto wa Mudi na msimu huu 2024-25 anavuna makelele, mimi nakwenda kuvuna makombe yote mawili. Kaka, hili ndio pira winome, pira uyangasore, pira baba mkanya mwanao. No penalty, no foul, no red card.
Kuna tajiri mmoja anaitwa Budo Yeshua Mutale.
Mutale. Sasa watoto wa Mudi, ngoja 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 ngoja, inategemeana. Nimemuona wapi kapiga pira papatu papatu, inategemeana. Nimekwambia mtoto wa Mudi kwa hapa Tanzania namfananisha na timu ile kutoka Mbeya ile wanahitaji walioshuka daraja wale. Nani walioshuka daraja? Ken Gold, wale watoto wa Mudi. Sasa na Ken Gold, utofauti ni Ken Gold iliyochangamka. Mimi nimekwambia huyo Mutale.